Wa Igunga, ndugu zangu wa Tabora, serikali kwa miaka miwili mitatu hii imeamua kutoa ruzuku, na Mungu akituwezesha vizuri, ruzuku hii tutakwenda nayo mpaka 2025. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kutoa uwezo kwa wakulima, badala ya kutoa pesa zao mifukoni kununua mbegu na pembejeo, serikali sasa itatoa kwa bei nafuu maeneo mengine, lakini maeneo mengine pembejeo nyingine bure tutawapa wakulima. Lengo ni kuwajengea uwezo wakulima wapate kwa bei nzuri. Serikali tunahangaika na matokeo umeanza kuyaona kwamba sasa, kwa mfano mbaazi, tumetoka kuiuza mbaazi kwa shilingi 200 kwa kilo, mwaka huu tumeuza mpaka shilingi 3,000 na kwa kilo katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kazi yetu serikali ni kutafuta masoko ya bidhaa zitakazolimwa, na pale ambapo masoko ya nje yatakuwa yana tatizo kidogo, serikali tumejiandaa kununua mazao yote yatakayozalishwa tuweke store, huku tukitafuta wanunuaji wa mazao hayo. Sasa ruzuku hii kwa miaka mitatu hii iwawezeshe kulima, iwawezeshe kuvuna, iwawezeshe kupata bei nzuri na muwe na fedha ya kutosha. Hii ruzuku haitokwenda maisha. Huko mbele mtakuja kununua mbolea na mtanunua pembejeo zote za kulimia. Kwa hiyo miaka mitatu hii tunaitoa kutoa nafuu kwa wakulima waweze kuchanga fedha zitakazokuja kuwapa uwezo huko mbele. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, baada ya mavuno ile fedha inayopatikana tusichezee ngoma yote, ile fedha tuweke akiba, tuwekeni mabenki, kwa sababu mbele huko hakutokuwa na ruzuku, na kama ikiweko basi ruzuku itakuwa ndogo sana. Kwa hiyo niwaombe sana, tumieni fursa hiyo kujijengea mambo ya baadaye.